Diamondplatnumz siku zote amekuwa karibu sana na mashabiki zake. Anafahamu kwamba yeye mpaka pale alipofikia ni wema wa mashabiki zake, na ndio maana kila akikutana na shabiki lialia huwa anatamani afanye kitu kwenye maisha yake. Sasa Diamond yuko Songea as we talking right now, na huko Songea amekutana na moja kati ya mashabiki zake ambaye ameonyesha upendo wa hali ya juu. Nikikwambia upendo wa hali ya juu, naamini unanielewa kile ambacho nakwambia. Sasa ameahidi kwamba huyu bwana atampatia zawadi kabla hajaondoka Songea. What a noma sana. Diamond amekuwa ni mtu wa namna hiyo. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, and of course I have Goldberg right here. As you can see, Goldberg siku zote nakupa calm vibe na nimekuwa balozi mzuri sana wa kuelezea uzuri wa hiki kinywaji kwa sababu nafahamu jinsi gani watu ambao wakitumia pombe kupitiliza namna wanavyokuwa kutokana na pombe husika waliotumia. So nakushauri utumie Goldberg kwa sababu nimeona watu kadhaa ambao wametumia hii na wamekuwa calm. Yani hata kama mtu unamfahamu ni mtu wa mihasira, mtu wa namna fulani namna fulani, akitumia Goldberg unaona amekuwa calm. So you better choose this kwa sababu hii ni better kwako wewe hapo. Hii hapa bana unaipata kwenye liquor store zote nchini Tanzania au duka tu la kawaida ambalo linauza vinywaji, au utaipata kwa bei rafiki kabisa ya Kitanzania. Hii hairuhusiwi kama una umri wa chini ya miaka 18 kutumia, lakini pia kama umefikisha umri, tafadhali kunywa kistaarab. Lakini pia niko na Mtashi Motors, as you all know, kwamba Mtashi Motors wana ofa kibao ukienda kununua gari kutoka kwao. Unataka gari aina yoyote ile, basi utaipata kutoka kwao Mtashi Motors. Wanapatikana Kachube Road, Makumbusho, lakini pia kwa urahisi zaidi, dunia imekaa kisasa sasa hivi. Make sure unawacheki Instagram kama mtashi_motors. Kule kuna machaguo mengi sana ambayo unaweza kuyapata na ukaenda ofisini kwao kufanya malipo. Na kumbuka, uwe umepata gari yako kwa kuweka kidogo kidogo, uwe umepata kwa mkopo kama umetimiza masharti, au umenunua kwa cash, basi utapewa ofa. Ofa ni kwa kila mmoja anayefanya manunuzi ya gari yake kutoka Mtashi Motors. Bila kuwasahau Webline Computers, of course I have them here kwa sababu kila kinachofanyika hapa tunatumia kompyuta kutoka Webline Computers. Cha kufanya wewe ni rahisi sana. Unataka kompyuta, unataka accessories zake, unataka vitu original, unataka kwa bei nzuri, au niseme rahisi kwa lugha nyepesi, basi make sure unawacheki Webline Computers. Wao wanapatikana Kariakoo na wana maduka mawili tofauti. So in case you wonder, nitawezaje kuhudumiwa hapa, kuna wateja wengi, maduka yako mawili, lakini pia wanafanya delivery. Make sure unawacheki sahi kupitia ukurasa wa Instagram kama webline_computers. Niko nao hapa. Niko nakwambia story kuhusiana na Diamondplatnumz, right? Oh yes, niko na story kumhusu hapa na nilikuwa nakwambia ni story inayomhusu shabiki yake ambaye amekutana naye huko mkoani Songea, I mean Ruvuma huko Songea. Amekutana na huyu shabiki yake na akaona alichokifanya huyu shabiki yake ni kikubwa sana. Kwanza kabisa huyu shabiki amevaa shati lililoandika Chimbuko Nasri, mashabiki ni shabiki wa Diamondplatnumz mkoa wa Ruvuma Tunduru. Anasema ameandika na maneno, maana ni video najaribu kuisoma kwa ukaribu. Anasema tuendelee mbele, twende mbele. Ni video fulani hivi ambayo Diamond ameiweka kwenye Insta story yake. Anasema twende mbele Wasafi, something like that. So anajaribu kusema namna anavyomkubali Diamondplatnumz, huyu bwana Chimbuko. Chimbuko anasema noma kabisa. Chimbuko anaelezea namna anavyomkubali Diamond kupitia t-shirt aliyoivaa. Noma kabisa, mapenzi mazito kabisa. Diamond ameiposti hii video kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, alafu akaweka emoji ya love on fire na emoji ya kushukuru, and then akaandika kabla ya kuondoka nina zawadi yako damu yangu. Kwamba kabla hajaondoka Songea ana zawadi ya Chimbuko. Chimbuko ndo huyu shabiki, maana jina lake kaliandika kwenye t-shirt. So yeah, hii ni kubwa sana kwa shabiki yeyote ambaye anamshabikia mtu yeyote, awe mwanasoka, awe mwanariadha, awe msanii wa kuigiza, wa kuchora, yani mtu yeyote ambaye anamshabikia mtu fulani maarufu angetamani akutane na huyo mshikaji areact kama hiki alichokifanya Diamondplatnumz. Na hii ni video ambayo inaonekana kabisa imechukuliwa huyu shabiki akiwa nje ya gari, wenyewe wako ndani ya gari. Sasa watu wanatamani kumuona Diamond, lakini vioo vimepandishwa fusi, unajua haya mambo ya vioo vya tinted. So wao wanamuona mtu aliye nje, lakini mtu aliye nje hawaoni kwa kule ndani. Lakini mshikaji unaona anavyoishikilia t-shirt yake, anaelezea, afu analia. Can you imagine? A man crying over Diamondplatnumz. So haya ni mapenzi ya dhati, na tumeona mara kadhaa Diamond amekuwa akipata wasaa wa kukutana na videos, pictures za mashabiki zake ambao wanaonyesha mapenzi ya dhati kabisa. Huwa anatamani kukutana nao na huwa ana request kwamba jamani, nitampata wapi huyu? Na Chimbuko ni rahisi sana kumpata kwa sababu mitandao ya kijamii ipo, kazi yake ndo hii, watu waone vitu. So Chimbuko nafikiri as we talking atakuwa amekutana na Diamondplatnumz na atakuwa amempatia zawadi yake, damu yake kama mwenyewe alivyomuita, kwamba kabla ya kuondoka nina zawadi yako damu yangu. Na mashabiki kama hawa wako wengi sana, sema ndo hivyo. Saa nyingine mtu anaenda kuonyesha mapenzi yake pale, lakini hauwezi kujua yupi mwema yupi mbaya. So wakina Onesmo wanafanya kazi yao kumkinga kidogo Diamond asikutwe na hawa watu, kwa sababu ni hawa mashabiki ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kumuona Diamond wakampora kofia, ni hawa hawa, right? So katika wengi ambao wako kwa ajili ya kumuonyesha mapenzi yake Diamond, wachache wanaharibu kwa kufanya vitu ambavyo vinasababisha labda ulinzi uliopo pale ukaona wote wanaweza wakamfanyia hicho kitu, though wanaelewa, lakini kinga ni bora kuliko tiba, right? So Bwana Chimbuko ameonekana kwa Diamondplatnumz na Chimbuko analia. Hii video imenigusa, like he's crying like mimi ni shabiki yako kinoma noma, na Diamond ameiona. Unajua Diamond mtoto wa mtaani, so anaelewa. Washaenda sana kwenye mashows wakatamani kuwaona wasanii na hawakupewa nafasi. So anapoona mtu kama yeye kipindi hicho alivyokuwa anafanya, lazima aangalie kwa namna fulani ya kwamba bro, nimekuona bro, so kwamba sijakuona. So I do appreciate it and I will give you something. So we all need that kind of man, unajua eh? Mshikaji ambaye ana appreciate. So mtu ameprint na t-shirt hivyo na nini, alafu mwane tu superstar anakuwa kama aoni, inakuwa so sawa. Au vipi KB? Tuko sawa? Tumeondoka na nane zetu. Okay. So we good. Kama una mtu yeyote ambaye unamkubali sana, awe mwanariadha, awe mwanasoka, awe mwigizaji, mwimbaji, mchezaji ndo mwanasoka eh? We make sure unaonyesha tu hizo hisia zako, kwa sababu kuna siku moja isiyo na jina atakuja kukuonyesha kwamba hiki unachokifanya I do appreciate. Na katika kuonyesha kwamba na appreciate, basi hiki ni kidogo changu, au ndugu yangu uko karibu na mimi kwa namna yoyote ile, we ni cheki kwa jambo lolote. Sijui tunaelewana. Anyways, kama umeipenda hii video ya Chimbuko na Diamondplatnumz, dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia kama una chochote, you know where to drop your comment, right? Ni hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, and this is how we do.